Karibisha sana mtazamaji katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tunaongelea kuhusiana na namna gani unaweza ukajenga nyumba bora kwa kutumia tofali imara. Na pia kwenye fahari ya nyumba tunaangalia kuhusiana na bafu dogo la kisasa, namna gani unaweza ukalipangilia na likaleta mvuto kwenye nyumba yako. Karibu sana katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site. Na hapa kwa site hapa nimekutana na fundi anajenga jengo ambalo ni bora sana na likanivutia kuhusiana na jinsi gani ambavyo anajenga jengo lake hili. Fundi, kwa umri wako nikiangalia nimekukuta unajenga nyumba, ni una uzoefu kwa miaka mingi. Kwanza unapotaka kujenga nyumba, tukianzia kwenye msingi, unapojenga tofali hasa, ni kitu gani hasa ambacho unakuwa nacho makini ili kupata nyumba iliyonyooka?
Kupata umakini, kupata nyumba bora na iliyonyooka, kwanza kujua ardhi sehemu unapotaka kuijenga ile nyumba. Ukishajua ardhi, sasa hapo ndio tunaanza process za kudesign material ya kuhitaji ile jengo likaeje ili liwe bora na linyooke. Na vile vile katika ujenzi, kwanza unapoanza kujenga kusimamisha kuta, inahitaji baadhi ya vifaa original uweze kuvitumia navyo ili kuta inyooke.
Unachozingatia ni nini ili ndo pale tunapoanza kuseti nyumba?
Kama nilivyosema, unaanza kuangalia ardhi. Kwa hiyo kama ardhi inaruhusu kumwaga zege tupu chini, kwa sababu unaanza na zege, yani kama brand chini, alafu unaanza kusimamisha kuta zako za msingi, za foundation maana yake. Baada ya hapo unaendelea kufunga mkanda uliokuwa bora, nondo za kusuka na nondo zilizokuwa zenye viwango. Kisha baada hapo basi ukipata wewe kama fundi mkuu uweze kuhitaji mafundi tu ili mradi au sio wajenge. Kwa hiyo unaangalia wale wenye quality ambao unaendana nao, hapo wanaweza kunyoosha na kutumia vifaa vinavyohitajika kwa ufasaha. Maana ukishatumia vifaa vizuri basi na kuta inanyooka. Lakini kwanza kujua ardhi na material, kumwagiza bosi ambayo material yanahitakikana, yakitimia basi nashukuru kazi itaenda vizuri.
Okay. Katika ujenzi wa tofali, msingi wako unatakiwa uende urefu wa kiwango gani?
Kwanza lazima ujue jiografia ya eneo. Mfano kama Kigamboni. Unaona Kigamboni ni sehemu moja ya tambarare. Kwa hiyo maana yake msongamano wa nyumba zikiwa kwa nyingi, maji huko yanatuama sana. Kwa hiyo sasa upate jiografia hii ya eneo ya tambarare, kwa hiyo msingi unatakiwa uinuke. Usipungue sentimita 70 kutoka level ya ardhi kwenda juu, usipungue sentimita 70 au iongezeke zaidi hapo kutokana na jiografia ya eneo.
Na kutoka sasa kwenye msingi, tukitoka kwenye msingi kupandisha tofali mpaka kufika kwenye kozi ya ngapi ndo mnafunga linta?
Tegemea na ramani unavyoiangalia. Ramani ikiwa pana, kwa hiyo nyumba inataka iende msingi uwe mrefu na kuta ile iende juu. Kwa hiyo baada hapo kisha basi unapata, unajitegemea sasa, unaweza kujenga nyumba pana, unaweza kujenga nyumba kozi 13 ukafunga linta, au kozi 11 ukafunga linta, au 12. 12 sio sana sasa hivi tushatoka. 11, 10, 10 ishatoka huko. Kwa hiyo 12, 13, 11. Kwa hiyo unafunga linta, unapiga kazi tatu za juu, inakuwa hivyo.
Unatarajia kujenga tofali ngapi mpaka kuweza kupaua?
Kujenga tofali ngapi inategemea na ramani. Kama ramani tuliokuwa nayo hapa, hii tuliojenga hapa, hii ramani inaingia tofali 6,500 mpaka level ya kupaua. Kwa hiyo imeingia tofali 6,500. Kwa hiyo inategemea na kwa sababu ramani ni kubwa, afu ina korido nyingi ndani. Inaweza ikawa kubwa afu isiwe na korido nyingi, tofali zinapungua. Lakini ikiwa na korido nyingi, vitu vingi ndani, kwa hiyo na ramani idadi ya tofali inaongezeka.
Na kwa hii 7 quarter hapa unatarajia kwenda kozi ngapi kuweza kupaua?
Hii 7 quarter hapo nimepiga kozi 12. Kwa sababu kama fundi ushashauri, kwa hiyo nipiga kozi 12 kwa sababu haina ndani shows, inakuwa flat body. Kwa maana yake haina haja, tumepiga kozi 12 kama mtoto wa nyumba tu ambayo ni nyumba ya ziada.
Kuna Unatokea changamoto mara nyingi, nyumba mara nyingi huwa zinakatika kwenye madirisha. Hii inasababishwa na nini?
Maana nyumba kama nyumba unavyoijenga lazima ijishindie baada ya muda. Hata ukimwaga zege chini lazima nyumba inajishindia. Sasa ikijishindia kuna crack ndogo nyembamba zikitoka hazisumbui, kwa sababu kama ni nyumba inajishindia vizuri, kwa sababu hata gorofa zinatokea hivyo, lakini inakuwa haina madhara. Baada ya muda ikishakaa muda, ikishaezekwa, ikishapigwa maji sana, ikishapiga plasta, ile kitu kinakuwa hakipo tena. Kwa hiyo ile crack ni ndogo zinatoka. La, ikitoka crack kuanzia sentimita 1 yaani madhara, hilo ni tatizo. Kuanzia sentimita 1 ikitoka unaona ndani, hilo ni tatizo. La chini setting. Maana kuna ardhi zingine zikipata jua zinapasuka. Kwa hiyo ikipasuka inasogea na ukuta. Kwa sasa natakiwa je uanzeje? Na ardhi kama huwa Kigamboni huwa haisumbui, maana unachimba mizizi yako unaishindia chini, unamwaga brand zaidi size ngapi unaangalia. Ehe, unashauriana, maana lazima ushauriane na bosi. Tumwage bwana utengeneza kinatakiwa hiki na hiki na hiki. Inatakiwa zege ya size ngapi? Basi sentimita 10. Ukienda basi inakuwa fresh. Na juu ukipiga kupiga mkanda inakuwa madhara yake madogo. Hata kama itatokea pasuko ni mwembamba sana ambao hauna madhara.
Oh, okay. Na tofali mnazojengea huku nyumba ni tofali ambazo zina chipping au za mchanga tu hazina shida?
Hizi ni plain tu, hazina shida. Kwa jengo la ground kama hivi. Hizi plain hazisumbui, ila ziwe bora. Ziwe na ratio mzuri, unaangalia sehemu anayeuza ratio mzuri, basi hazisumbui.
Na unatumia ratio gani kwenye kufanya mota ya kuunganisha hii nyumba?
Ratio inaendana na ubora wa tofali, kwa sababu kama tofali zetu hizi zina ratio mzuri, ziko bora. Kwa hiyo na ratio inatakiwa iwe bora ili ishikane vizuri. Ila ukipata matatizo, labda umeenda sehemu tunakutaga na changamoto, tofali sio halina ratio mzuri. Sasa ile ukishemka ratio hata ukikakali, baada ya muda inatanuka, inaachana. Unajua inajitenga ile kati ya mchanga na simenti, kwa sababu simenti imekuwa imekaza, tofali mchanga, kwa hiyo inaachana. Lakini ukileta ratio tofali mzuri na ratio mzuri fresh.
Mafundi wengi wanakuja kulalamika wakati wa kufanya skimming na kupiga plaster kwamba fundi aliyejenga hakunyoosha. Hii inatokana na nini?
Ehe, sasa inatokana na ubora wa fundi hapa. Ehe, ubora wa fundi, nyumba ukishaijenga umenyosha. Kama umepewa kazi ya plaster, lazima uanze na timanzi. Weka timanzi kutafuta level kwanza ya kuta zile. Baadaye ndio unapiga plaster. Kwa hiyo pale ukishapiga plaster yako vizuri, umepata na wasaidizi wako, mafundi wengine wa ziada wazuri, basi ukifuata timanzi vizuri, tatizo hilo halitotokea.
Kwa hiyo nyumba inaanza kunyooshwa wakati wa plaster au wakati wa kujenga?
Toka kujenga, lazima uanze kunyoosha kwa kujenga, plaster inakuja inamalizia, inarekebisha tu.
Kwa hiyo fundi wa tofali
Ana mwongozo mkubwa wa kupata kwenye nyumba inyooke.
ndio mwenyewe hapo.
Ila fundi tofali unaweza karibu unamtesa, itanyooka lakini anateseka na kuja kupiga plaster, afu na hata boss anateseka kwa sababu gani? Ratio ya simenti, mchanga unaenda mwingi ili upate kunyoosha ukuta.
Kwa hiyo nyumba hainyooshwi kwenye plaster, inanyooshwa kwenye tofali.
Ukianza kunyosha kwenye tofali, hata plaster inarahisisha material kwa bosi na wewe fundi mtendaji wa kazi, inakurahisishia kazi. Inapata kunyooka vizuri tu.
Mtazamaji, hapa tupo Kigamboni na tumekutana na fundi Zombe hapa ambaye anafanya kazi nzuri sana ya kujenga nyumba, lakini pia sasa hivi anamalizia servant quarter hapa, nyumba imetulia na ameweza kukupa madini mazuri hapa, namna gani ambavyo yeye ameweza kufanikiwa kuhakikisha kwamba jengo hili linaendelea kusimama hapa. Nakupa pongezi kwa sababu kazi yako nzuri, na hii hapa pia kazi yako nzuri.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Mtazamaji, utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, na kukaribisha sana kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na leo tunaongelea kuhusiana na bafu la kisasa linatakiwa liweje. Nimekuandalia tips muhimu ambazo zitafanya bafu lako lionekane la kupendeza na lenye mvuto.
Uzuri wa nyumba yako unabebwa na vitu vingi, ikiwa ni pamoja na kuwa na bafu la kisasa ndani ya nyumba yako. Bafu ni eneo muhimu sana kwenye maisha ya kila siku kwa mwanadamu na linapaswa kuwa eneo zuri kwa ajili ya kukupa furaha unapokuwa katika eneo hilo. Bafu la kisasa linapaswa kuwa na vitu muhimu kama vifuatavyo. Kuwa na choo kizuri cha kukaa au cha kuchuchumaa kulingana na uwezo wako. Choo hichi ni kizuri kikiwa cheupe kwa kuwa kitakupa mwonekano mzuri wa usafi wa bafu lako na kufanya choo chako kuwa nadhifu wakati wote. Kuwa na sehemu ya kuogea. Kwa usasa ulioko sasa hivi kuna aina mbalimbali za sehemu za kuogea kama bathtub, jacuzzi au sauna. Hata hivyo, kwa bafu dogo unaweza kujengea bathtub ya kioo au ukajengea jacuzzi dogo kwenye bafu lako. Hili litafanya upate sehemu nzuri ya kuogea na kufanya ufurahie maisha yako. Kingine ambacho unakihitaji cha muhimu kwenye bafu lako ni sehemu ya kunawia mikono. Hii inaweza kuchukua beseni ambayo imesimama inajitegemea yenyewe, au beseni hili ukaliweka juu ya kabati dogo ambalo utalitumia kuhifadhia vitu vya ndani ya bafu lako, ikiwa ni pamoja na sabuni, taulo na vitu vingine ndani ya bafu lako. Ili bafu lako liweze kufanya kazi vizuri, unahitaji maji ndani ya bafu lako. Hivyo kumbuka kufunga bomba nzuri za maji kwenye jakuzi lako au kwenye sehemu yako ya kunawia mikono. Ikiwa bafu lako ni dogo, litapendeza zaidi ikiwa utapangilia vitu vyako zaidi kwenye ukuta kama sehemu ya kuwekea mataulo. Unaweza kufunga reli nzuri kwenye ukuta na ukaweka vitu vyako. Kumbuka kuweka sehemu za kuwekea toilet paper ndani ya bafu lako. Hii inaweza kuwa kwenye ukuta au kabati ambalo utalitumia kuweka vitu vingine. Vitu vifuatavyo vitafanya bafu lako lipendeze zaidi. Cha kwanza ni mpangilio wa vitu vyako ndani ya bafu. Uwiano kati ya sehemu ya choo, sehemu ya kuogea na kunawia mikono ikipangiliwa vizuri itafanya chumba chako kionekane nadhifu na chenye kupendeza kwa kuwa na nafasi nzuri kwa kupangilia eneo husika. Kingine ambacho kitafanya bafu lako lipendeze ni mpangilio wa tiles pamoja na rangi. Tiles ndani ya bafu inaongeza mvuto na kufanya bafu lako kuwa safi na la kupendeza. Pangilia aina ya tiles mbili au tatu kwa kuzichanganya rangi vizuri. Zitaleta mwonekano mzuri na kufanya bafu lako kuwa perfect. Pia unaweza kutumia urembo wa tiles na rangi. Sehemu ya chini ukajengea tiles na nusu ya ukuta wa eneo lako ukapaka rangi. Hii itafanya eneo lako kuvutia zaidi. Unaweza kupaka rangi ambazo zitafanya chumba chako kionekane chenye mvuto na kufanya urembo mwingine ndani ya bafu lako uweze kuonekana vizuri, kama umepamba kwa wallpaper, marble sheet au mawe, uweze kuonekana vizuri.
Urembo wa maua, picha pamoja na vioo. Bafu la kisasa linavutia zaidi likiwa na maua yaliyopangiliwa vizuri kwenye maeneo ya kona, kwenye juu ya kabati na hata ukayaning'iniza katika eneo la bafu lako, hasa kwenye ukuta. Unaweza kupangilia picha za ukutani kwa kuweka baadhi ya picha kwenye sehemu kwenye ukuta. Picha hizi zitafanya bafu lako kuonekana linavutia zaidi. Urembo wa kioo kwenye bafu ni muhimu sana. Weka kioo kizuri cha urembo katika mpangilio mzuri utakaofanya bafu lako lionekane kubwa na la kupendeza. Pia kioo ni muhimu sana kwa sababu kitafanya pia unapokuwa bafuni, unapooga unaweza ukajiangalia, na hii ni nzuri kama utaweka hata kioo chako kwenye sehemu pale ya kunawia mikono, basi unaponawa uso unaweza ukajiona vizuri na kuona namna gani ambavyo umeweza kupendeza. Mtazamaji, kuwa na bafu zuri inawezekana. Kikubwa ni usafi wako na mpangilio mzuri wa vitu nilivyokupa leo. Ujue kuvipangilia vizuri, utalipenda bafu lako na wakati wote utafurahia mandhari ya bafu lako, litakuvutia wakati wote. Kumbuka pia unaweza ukaweka maua ya kunukia kwenye bafu lako ambayo yatafanya bafu lako liwe na harufu nzuri, au unakuwa na baadhi ya marashi ambayo umeyaweka, basi linafanya bafu lako linaonekana lizuri na lenye harufu nzuri na linakuwa na mvuto wakati wote. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye social media zetu andika East Africa TV, kwenye Instagram yangu pia unaweza ukatembelea ukaandika Basilisa_John ukatoa maoni yako pale. Pia unaweza ukakitazama kipindi hiki tena kwenye YouTube ya East Africa TV. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tumekuwa na vitu vizuri sana. Tumeongelea kuhusiana na ujenzi wa tofali, namna gani ambavyo unaweza kujenga tofali bora kabisa kwenye nyumba yako na nyumba yako ikaonekana imara. Na kwenye fahari ya nyumba tumeangalia kuhusiana na swala zima la bafu, namna gani bafu la kisasa linapaswa kuwa. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaongelea kuhusiana na ujenzi wa nyumba katika eneo lenye mwinuko, tutaangalia changamoto zake na namna gani unaweza ukakabiliana nazo na faida utakayopata kwenye kujenga katika eneo hilo. Na kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kuhusiana na urembo wa maua ya kisasa kabisa ambayo ukiyapamba kwenye nyumba yako, nyumba yako inaonekana ya kupendeza sana. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia tembelea kwenye akaunti yangu andika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Na kutakia siku njema.